Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, leo tumefanikiwa kuwa naye Sheikh wetu Sheikh Juma Shughuli, na mimi tumeweza kumpeza, ni muda sana toka afike ndani ya studio zetu za Mahditv, lakini alhamdulillah kwa rehma za Allah leo ameweza kuwasili, na inshallah leo kwa mada yetu, mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia Arbaeen inahusiana na nini na kwa nini tunaihuisha Arbaeen. Hii ni kupitia baada ya kifo cha Imam Hussein kuna Arbaeen, na leo tutaenda kufahamu zaidi kuhusiana na Arbaeen inahusiana na nini kutoka kwa Sheikh wetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Shukran.
Alhamdulillah tumeweza kupata.
Alhamdulillah.
Naam, bismillah.
Ni taufiki wanasema na tumepata, alhamdulillah tumeweza kupatikana.
Alhamdulillah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ali Muhammad wa ajil farajahum farajana karim. Naam, nadhani mada kuu ni kuhusiana na Arbaeen. Na hapa husus tutakuwa tunazungumzia Arbaeen ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kikawaida katika baadhi ya tamaduni zetu ni kwamba kunakuwa na ukumbusho ama dua khitma siku ya 40 baada ya mtu kufariki na kuondoka katika huu ulimwengu.
Ndiyo. Naam.
Lakini wakati tukimzungumzia al-Imam al-Hussein alayhi salam tunazungumza vitu vya kitarikh na vitu ambavyo vina riwayat husus ya kuhusiana na imam, sio kuhusiana na watu wote kwa jumla.
Naam. Sahihi.
Ni kuna hususia ambayo inamuhusu nani? Al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Naam.
Kwa hiyo tutakuwa tunaangazia upande huo zaidi, kumwangalia al-Imam al-Hussein hasa katika siku yake ya 40. Kama inavyoeleweka katika tarikh kwamba siku ya 10 ndio siku ya msiba mkubwa uliotokea katika tarikhi ya kibinadamu. Na tukisema tarikhi ya kibinadamu tunamaanisha kwamba mauaji ya kinyama ya kiumbe bora katika ulimwengu katika zama zile, kwa sababu zama alizokuwa al-Imam al-Hussein kama imamu ilikuwa hakuna personality na shakhsia iliyokuwa bora zaidi kuliko shakhsia ya al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Ndiyo. Ndiyo.
Kando na riwayat na Mtume kueleza hawa watukufu ni kina nani, akiwazungumzia kama watoto wake, kama wajukuu zake, riwayati nyingi zikionyesha mapenzi yake juu ya vijana hawa wakati akiwa hai, na akihimiza jamii na watu waliokuwa wamemzunguka Mtume na kuwazunguka hawa kwamba wawapende.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio yale maneno maarufu kwamba Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husain, kwamba Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husain, na Mwenyezi Mungu anampenda yule anayempenda al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Wa ana min Hussein. Naam.
Kwa hiyo siku ya 10 Muharram mwaka wa 61 ndiyo siku ya msiba mkubwa uliofanya nini? Uliotokea.
Kutokea.
Na kutokea hapo ndo tunaanza kuhesabu kwamba kutokea siku hiyo, ama wengine wanahesabu kuanzia siku ya pili yake, kwa sababu msiba wa Imam Hussein ulitokea jioni ya siku ya 10, yani baada ya dhuhuri ukielekea wakati wa jioni ndio wakati aliuliwa al-Imam Hussein alayhi salam.
Naam.
Kwa hiyo wengine wanahesabu kuanzia siku yake ya pili, kumaanisha kwamba tarehe 11. Kwa hiyo kuanzia tarehe 11 mpaka siku ya 20 ya mwezi wa Safar itakuwa ni siku 40 zimepita kutokea kuuliwa kishahidi al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Naam.
Kwa hiyo kwa nini siku hii? Nadhani ndio swali muhimu katika tarikh.
Ndiyo.
Siku ya 40 ya al-Imam al-Hussein ina mambo mengi ambayo yameelezwa katika vitabu vya wasomi wetu, na wengi wakijaribu kuifungamanisha na vitu vingi.
Nikitaja tu kwa haraka haraka, moja ya mafungamanisho yaliyopo ni kurudishwa vichwa vya watukufu katika miili yake, kwa sababu tarikh inatueleza kwamba walipouliwa walikatwa vichwa na vichwa vikabebwa.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo vichwa hivi je, vilirudi au havikurudi?
Ndiyo, ndiyo.
Yeah. Ukirudi katika tarikh, hasa upande wetu wa madrasa ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, inaeleza kwamba vichwa hivi vilifanyaje? Vilirudishwa. Yani baada ya safari ndefu iliyokuwepo ya Alimamu Sajjad alayhi salam na wanawake waliokuwa wamebaki na baadhi ya watoto waliokuwepo, safari hii iliyoanza katika ardhi ya Karbala ikaenda mpaka kufikia Sham ambako leo nadhani ndio kunaitwa Syria.
Ndiyo.
Ilikuwa safari ndefu ambayo yote pia ina mambo mengi ndani ya kuelezwa, maswaib yaliyopitiwa katika safari, maswaibu yaliyopitiwa katika kasri ya Yazid bin Muawiya na mengi ambayo yanaweza kuelezwa katikati yaliyotokea.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku katika ardhi ya Syria au Sham ilifikia wakati kwamba Yazid hawezi tena kukaa na hawa mateka baada ya mambo kubadilika, kwa sababu kulikuwa na hotuba zilizotolewa, propaganda zilizokuwa zimeenezwa kuhusiana na Ahlul Bait kwamba hawa walikuwa wametoka nje ya amri ya wakimuita Amirul Mu'minin Yazid bin Muawiya, na kwamba wao ndio wanaostahiki na hawa walikuwa hawastahiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya baadhi ya hotuba zilizotolewa na Bibi Zainab alayhi salam na Imam Zainul Abidin na baadhi ya watoto waliokuwepo wa nyumba hii tukufu, jamii ilianza kuelewa kwamba hawa waliouliwa ni kina nani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mambo yakaanza kubadilika, vile walivyopokewa ikawa ni tofauti. Sasa watu wakaanza kuona kumbe sisi tumefanya jambo zito la kumuua nani?
Ndiyo. Mjukuu wa Mtume.
Mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Kwa hiyo hali na mazingira yakaanza kuwa tofauti, na ndio hapa kiongozi huyu dhalimu akaona kwamba sasa ilipofikia inaonekana kutafanyika mambo ambayo na hawa ni watawala, kinachowahusu zaidi ni utawala wao. Kwa chochote kinachotishia utawala wa hawako tayari kukubali kuwa nacho kwa sababu kinatishia, na ndio maana walimuua Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hotuba hizi zilipokuwa na athari na kukawa na mabadiliko na kana kwamba kunatakikana kutengezeka mapinduzi na nini, wakaamua sasa waruhusu mateka hawa watoke, warudi kwao Madina, kwa sababu sasa tunazungumzia familia ya Mtume ambayo ilikuwa inaishi katika mji wa Madina. Na ndio katika vitu ambavyo wao walitaka kuondoka navyo, mojawapo ni vichwa hivi vya mashuhada, hasa kichwa cha Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Imam Hussein.
Kwa hiyo wakakubali kukabidhi na baadhi ya vitu ambavyo kitarikh na riwayat ukipitia utakuta kwamba waliitisha vile vitu.
Naam.
Kwa hiyo siku ya 40 katika baadhi ya mapokezi ya kitarikhi inaelezwa kwamba ndio siku Ahlul Bait walifanyaje, walifika katika ardhi tena ya Karbala na wakaweza kurudisha vichwa hivi vitukufu katika mili. Kuna ikhtilafu nyingi zilizopo kuhusiana na hasa kichwa cha Al-Imam Al-Hussein. Kuna sehemu nyingi ambazo zinasemekana kwamba kichwa hiki kilifanyaje, kilizikwa huko kitarikhi na nini, lakini sisi upande wetu kama madrasa ya Ahlul Bait, kauli yenye nguvu ni kwamba kichwa kilirudishwa katika ardhi ya Karbala.
Karbala.
Wengine wakisema kwamba ni tarehe hiyo ya 40, yani 20 Safar, mwezi wa Safar tarehe 20, au wengine wanasema ni kando na hiyo siku, lakini kauli ambayo mashia wengi ndio wanasimama nayo ni kwamba tarehe 20 ya Safar ambayo ndio 40 ndio siku ambayo vichwa vilifanyaje, Ahlul Bait kwanza walifika katika ardhi ya Karbala wakiwa wameachwa kutoka Sham, wakiwa na safari ya kurudi Madina, katika mji wa babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walipokuwa njiani wakaomba wapitishwe katika ardhi ya Karbala.
Karbala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo wakapitia katika ardhi ya Karbala, wakarudisha vichwa. Kwa hiyo ni siku ambayo Ahlulbeit walifika na ni siku pia ambayo kwamba vichwa vilirudishwa katika mili katika ardhi ya Karbala.
Naam.
Hii ni baadhi ya matukio ya kitarikhi au baadhi ya maelezo ya kitarikhi ambayo yanaelezwa, lakini kauli ambayo tunapenda kuisisitizia hasa ni kwamba mtu wa kwanza kitarikhi anaelezewa kuhusiana na kuzuru ardhi ya Karbala, hasa kaburi, aliyetoka kwa ajili ya kuzuru kaburi ya Alimamu Lhusein alayhi salam ni Jabir bin Abdillahi al-Ansari. Jabir ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ali Muhammad, na ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa umri mrefu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tarikhi inaeleza kwamba mpaka anafariki alikuwa ima na miaka 93, 94, 95, yani hapo 90 na kitu. Ndio umri aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliishi muda mrefu. Baada ya Mtume ameishi na Imamu Ali, baada ya Imamu Ali aliishi na Imamu Hasan alayhi salam. Baada ya Imamu Hasan aliishi pia na nani? Na Imamu Husain alayhi salam.
Imam Hussein.
Na baada ya Imamu Husain alikuwepo pia zama za Imam Zainul Abidin mpaka zama za Imam Bakir alayhi salam. Na taarikhi zinaeleza kwamba alipewa salamu na Mtume kwamba akikutana na kijana wake anaitwa Bakir ampe salamu ya nani? Ya Mtume, ikiwa ni ishara kwamba yeye ataishi mpaka wakati gani? Mpaka wakati wa Alimamu al-Bakir alayhi salam.
Ndio.
Kwa hiyo yeye aliishi maisha marefu na alikuwa katika maswahaba wale wa karibu wa Mtume.
Marefu.
Kama tunavyojua kwamba katika madrasa yetu sisi maswahaba wanagawanyika kila mmoja kulingana na amali zake, sio kulingana na usuhuba wake tu na Mtume.
Kweli.
Si kwa sababu umezaliwa zama za Mtume ukaishi na Mtume basi inakufanya wewe kuwa nani?
Sahaba.
Kuwa sahaba au kuwa mtukufu vile inaangaliwa. Utukufu unabaki na vitendo na amali za mtu, na vipi alikuwa ukaribu wake na nani? Na Mtume, katika kumfata Mtume, katika kuambatana naye katika yale anayoeleza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na wala haitoshi peke yake mtu kuwa nani? Kuwa karibu kuishi zama moja na nani? Na Mtume, kwa lugha nzuri yani.
Naam, naam, naam.
Haitoshi kuwa zama moja na Mtume na ikawa unamwamini Mtume tu ikatosha. Hapana, kwa sababu iman inatakikana siku zote iwe pamoja na nini? Na vitendo, kama Qur'ani inavyoeleza, illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Amanu wa amilu salihat.
Kwa hiyo haitoshi imani, imani inatakikana iambatane na nini? Na vitendo vyema, kulingana na vile Mwenyezi Mungu anaamrisha, kulingana na Qur'ani inavyotueleza, kulingana na hadithi za Mtume na yale aliyokuwa anayataka Mtume. Kwa hiyo sisi kwetu maswahaba ni watu watukufu kulingana na vitendo vyao na toa yao, vipi ilibaki kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mtume akiwaamrisha alikuwa anafanya wafanyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Hapa ndio inampa mtu izza na utukufu. Kwa hiyo Jabir bin Abdullah al-Ansari ni mmoja wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliokuwa ni maswahaba bora wa nani? Wa Mtume.
Ndio.
Na ndio pia hizi ishkali zinazowekwa kwamba labda sisi hatutukuzi maswahaba nini. Hapana, tunatukuza maswahaba, lakini wale waliobakia kwenye nini?
Njia inayostahili.
Kwenye mstari na wanastahiki kusifiwa. Kwa hiyo Jabir ni mmojawapo wa maswahaba wale watukufu waliokuwa na ukaribu wa kipekee na nani?
Na Mtume.
Na Mtume. Kwa hiyo yeye alifunga safari kutoka katika mji wa Madina, akifunga safari kuja kumzuru nani?
Imam Hussein alayhi salam.
Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam.
Napenda nieleze kidogo riwaya moja kuhusiana na yeye na nafasi yake, na hii riwaya inataja baadhi pia ya maswahaba waliokuwa na nafasi kwa nani? Kwa Mtume. Baadhi, atakayeeleweke vizuri kwamba tunataja baadhi.
Naam. Baadhi.
Kwa hiyo sisi kwetu si ati ni Imamu Ali peke yake, kuna bado maswahaba wengi ambao walikuwa na nafasi mbele ya Mtume Muhammad, na sisi tunawatukuza. Na Imamu Ali kama anavyoingia katika jumla ya maswahaba, lakini wakati huo huo sisi kwetu ni imamu, na imamu ni cheo tofauti na uswahaba.
Sana. Ndio. Inshallah cha tuchukue pumziko nikukatizie hapo, ndio tukirudi katika awamu ya pili tuweze kuendelea na kufahamu mengi kuhusiana na Jabir.
Naam. Naam,
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Juma Shughuli ndani ya studio zetu za Mahditv. Naamini unazidi kupata mengi kuhusiana na Arbaeen. Ameelezea vizuri Arbaeen inahusiana na nini, na naamini wewe kama mpenzi mtazamaji unataka kufahamu mengi kuhusiana na dini ama mengi kuhusiana haswa na familia ya Mtume ambao ni vipenzi kwa Mtume, naamini utakuwa very keen na kuweza kufahamu mengi. Insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa naye Sheikh wetu ndani ya studio zetu za Mahditv, si mwingine bali ni Sheikh Juma Shughuli ambaye anazidi kutuelezea mengi kuhusiana na swala zima la Arbaeen. Na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia. Karibu tena Sheikh.
naam.
Naam, bismillah.
Tulikuwa tunaelezea kuhusiana na Jabir ambaye ndiye swahaba na zair wa kwanza aliyezuru kaburi ya nani?
Jabir, naam.
Ya Al-Imam Hussein, akifunga safari kwa ajili tu ya ziara.
Ndiyo.
Sasa tulitaka tueleze kidogo nafasi yake katika riwayat, hasa upande wetu, japokuwa Jabir nafasi yake pande zote na nafasi, wakati akizungumziwa kama watu waliokuwa na elimu, waliofanya kazi ya tafsiri ya Qur'an na mengi yanayofungamana na maswahaba katika zama zile.
Ndiyo. Naam. Naam.
Alishiriki vita vingi na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanaeleza takriban vita 19 alivyopigana Mtume, yeye pia alikuwepo.
Mashallah. Alikuwepo.
Na pia amepigana na katika, alishiriki katika vita vya Siffin akiwa upande wa nani? Wa Imamu Ali alayhi salam.
Mashallah.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa, lakini napenda nisome hii riwaya. Hii riwaya imepokewa kutoka kwa Al-Imam Bakir alayhi salam. Anasema, sami'tu Jabir bin Abdullah al-Ansari yaqul sa'altu Rasulallah an Salman al-Farisi. Yeye Imam Bakir anasema alimsikia Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema kwamba yeye alifanya nini? Alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na Salman al-Farisi.
Al-Farsi. Naam.
Salman al-Farisi akasema yeye ni baharul ilm, la yuqdar ala nazhihi. Salman makhsusu bil ilmi al-awwal wal akhir. Ni maneno kumweleza nafasi yake katika elimu na kwamba yeye ana elimu ya kwanza na ya mwisho kwa tafsiri ambazo zipo kuhusiana na haya. Lakini ninapopataka mimi, abghadha Allahu man abghadha Salman. Mtu atakuwa amemchukiza Mwenyezi Mungu yule anayemchukia nani? Salman, anayemfanya Salman akakasirika, atakuwa amemkasirisha nani?
Salman.
Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wa ahabba man ahabbahu, na Mwenyezi Mungu atampenda atakayefanya nini? Atakayempenda Salman. Katika maswahaba ambaye iliendelea, akamuuliza kuhusiana na Abi Dharr, akamweleza kwamba Abi Dharr ni katika sisi, na akarudia yale maneno yale yale aliyoyasema kuhusiana na kumchukia na kumkasirisha, pia itaenda hivyo hivyo kwa nani? Na kupenda pia, ukimpenda Abi Dharr utakuwa umempenda pia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Akamuuliza kuhusiana na Miqdad, akasema pia Miqdad ni katika sisi. Abghadallahu man abghadahu wa ahabba Allahu man ahabbahu, Mwenyezi Mungu atamchukie mwenye Kumchukia au kumkasirisha, na ampende mwenye kumpenda.
Kumchukia. Kumpenda.
Akamuuliza kuhusiana na Ammar, akaeleza pia Ammar ni katika sisi, na akarudia maneno yale yale kuhusiana na kupenda na kuchukiza. Qala Jabir, point yangu iko hapa kwa sababu namzungumzia Jabir. Jabir akasema fakharajtu liubashirahum falamma wallait, akasema sasa akatoka yeye ili kuenda kuwapa hii habari kwamba Mtume amesema nini kuwahusu nyinyi. Kwa hiyo alipokuwa yeye anatoka, Mtume akasema ilayya ilayya ya Jabir, akamwambia hebu kidogo rudi hapa Jabir. Akamwambiaje? Wa anta minna, akamwambia na wewe Jabir pia ni katika sisi. Abghadallahu man abghadhaka, Mwenyezi Mungu amkasirikia ambaye atakufanyaje? Atakukasirikia wewe au atakayekuudhi wewe. Wa ahabba Allahu man ahabbak, na Mwenyezi Mungu atampenda yule ambaye atafanya nini?
Atampenda.
Atakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo tutaangalia hapa, tuna idadi ya maswahaba kadhaa. Tuko na Salman na mmojawapo ni tuko na Miqdad, Tuko na Ammar na mmojawapo ni nani?
Ndio. Ammar.
Ni yeye mwenyewe Jabir bin Abdullah al-Ansari.
Jabir. Naam.
Kwa hiyo tukimzungumzia Jabir tunazungumzia sahaba wa nani?
Wa Mtume.
Wa Mtume Muhammad, na si sahaba tu, sahaba ambaye alikuwa na nafasi maalum mbele ya nani? Mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo shakhsia kama hii ndio shakhsia ambayo ilifunga safari ya kuenda kuzuru nani? Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na siku ya 40 ina kulingana na riwayat ndiyo siku ambayo kwamba alifanyaje? Aliingia katika ardhi ya Karbala kwa ajili ya kuzuru kabri ya nani? Ya al-Imam al-Hussein na mashuhada wa Karbala waliozikwa pembezoni mwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kulingana na riwaya tulizonazo inaelezwa kwamba kharajtu ma Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hii riwaya rawa Sheikh Abu Jafar Muhammad bin Abil Qasim Muhammad bin Ali Tabari biisnadihi an al-Amash an Atiya al-Aufi qala, huyu anasema nilitoka pamoja na nani? Na Jabir bin Abdullah al-Ansari zairina qabra al-Husayn bin Ali, tukiwa tumekusudia kuzuru kabri ya nani?
Imam Hussein.
Ya Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib. Falamma waradna Karbala, tulipoingia sasa katika ardhi ya Karbala, dana Jabir min shati al-Furat, kuna mto wa Furat ambao unatajwa katika maswaib, mto ambao walikuwa nao karibu sana kina al-Imam Hussein wakati wakifanyaje, wakiuliwa, wakati wakizuiwa maji na nini, ilikuwa kando ya mto ambao ulikuwa unapitisha maji, mto wa Furat.
Karbala.
Na walioenda ziara wataukuta mto huu bado upo mpaka leo, mto wa Furat.
Mashaallah. Mashaallah.
Alipofikia hapa kando kando ya mto wa Furat, anasema kwamba alioga Jabir bin Abdullah al-Ansari, akavaa nguo, kwa lugha nyingine yani akavaa tena nguo nyingine safi, akafungua, alikuwa na kitu nadhani ndani yake kilikuwa na marashi, akajimwagia katika mwili wake.
nyingine,
Alafu hakutembea hatua yoyote, anasema hakuchukua hatua yoyote wakati akitembea. Sasa kilielekea kaburi la nani? La al-Imamu al-Hussein, illa dhakara Allah ta'ala, alikuwa akimtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata idha dana min al-qabr, mpaka alipofikia sasa karibu na kaburi ya al-Imamu al-Hussein akasema, nigusisheni kaburi ya nani? Ya al-Imamu al-Hussein. Na hii inaonyesha kwamba riwayat na tarikhi zinaeleza kwamba Jabir katika mwisho wa umri wake alikuwa ni kipofu. Alikuwa haoni kwa umri mrefu aliokuwa nao. Kwa hiyo ni moja labda ya sababu pia yeye hakushiriki katika vita vya al-Imam al-Hussein. Hakuwa pamoja na al-Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Kando na kwamba pia alikuwa na umri, lakini pia wanasema kwamba macho yake yalikuwa haoni. Ndio hii anasema, akasema nigusishe kaburi ya nani?
Imam Hussein.
Ya al-Imam al-Hussein, akimwambia yule aliyekuwa naye ambaye ni Atiya Amash ana Atiya al-Aufi. Fakharra ala al-qabr, wanasema sasa hapa akajiangusha kwenye kaburi na alizimia alipofika katika kaburi ya al-Imam al-Hussein.
Huyu Atiya al-Aufi anasema kwamba farashashtu alayhi shay'an min al-ma, akamwagia maji Ili amzindue.
Maji. Ndio.
Alipozinduka anasema kwamba alisema ya Hussein kwa mara ngapi? Mara tatu. Thumma qal, kisha akasema habibun la yujibu habibahu, kipenzi hamjibu kipenzi chake. Yani ikionyesha ukuruba wake wa yeye na nani na Alimamu al-Hussein alayhi salam, kwamba leo nimefika hapa nimekuita mara tatu na hujafanya nini, haujanijibu, ambapo si kawaida kwa mtu na wanaopendana vipenzi, kawaida anapoitwa mtu huifanyaje?
Ni Imam. Hujaitika. Huitika.
Huitikia.
Ndio.
Thumma qal, akasema wa anna laka biljawab, utatoa wapi jawabu? Ndio hapa akaanza kueleza kwamba na wakati kwamba umechinjwa na mishipa yako ilifanyaje? Ilikatwa na watu walikata kichwa chako wakikitenganisha na mwili wako.
Mwili wako.
Na akaendelea kusema kwamba nashuhudia kwamba wewe ni ibnu khatami annabiyin, kwamba wewe ni mtoto wa mwisho wa mitume, akikusudia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ibnu sayyidil mu'minin, akieleza kwamba wewe pia ni mtoto wa nani? Wa bwana wa waumini, akimkusudia Ali bin Abi Talib, amirul mu'minin. Akaendelea wa ibn halif taqwa wa salil huda wa khamis ashabil kisa, kwamba wewe unaingia katika wale ashabul kisa wangapi?
Watano. Watano.
Watano, na yeye ndiye watano. Wa ibn sayyid nuqaba wa ibn Fatima sayyidati nisa, kwamba wewe ni mtoto wa Fatima. Wa malaka la takunu hakadha, anamwambia kwa nini usifikia hapo ulipofikia. Wakad ghadhatika kafu sayyidil mursalin, umelishwa na mkono wa nani? Bwana wa waliotumwa katika ulimwengu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na umeleleka katika nyumba ya Imamu Ali alaihi salam, na umenyonya katika titi la iman, akukusudia nyumba tukufu hii ya Imamu Ali Nabii Fatima Zahra alayhi salam.
Ndio. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fatima.
Na Uislamu ndio njia yako. Anasema fatibta hayyan wa tibta mayitan. Akaendelea akafika fa alayka salamullah wa ridwanu, akimpa salam. Wa ashhadu annaka madaita ala ma madha alayhi akhuka Yahya bin Zakaria, nashuhudia pia kwamba umeenda kama alivyoenda ndugu yako Yahya bin Zakaria ambaye ni miongoni mwa mitume.
Ndio.
Ilipofikia hapa akanyanyua macho yake kutoka kwenye kaburi na ndio akaanza kutoa salamu sasa kwa mashahidi wengine, shuhada wa Karbala.
Naam.
Assalamu alaikum ayuha alarwah allati hallat bifinai alhusain wa anakhat birahlihi, na akieleza wa ashhadu annakum aqamtum salata wa ataytum az-zaka, mpaka mwisho.
Bifinai.
Kuna maneno hapa ambayo anasema walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyan laqad sharaknakum fima dakhaltum fihi, kwamba tumewashiriki, yani sisi ni washirika katika yale ambayo nyinyi mlifanya nini, mliingia ndani yake. Huyu aliyekuwa naye ambaye ni Atiya, fakultu lahu ya Jabir kaif, kamuuliza Jabir, vipi?
Ndio.
Kwa sababu sisi hatukuwa katika viwanja hivi vya Karbala wakati wao wakipata shahada.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutakuwaje washirika wao katika hili? Akimweleza ya Jabir kaifa, akimuuliza walam nahbit wadiyan walam na'lu jabalan, hatukupita katika mabonde yote, hatukupanda mlima wote, yani akisudia safari ndefu waliokuwa nayo watu wa nyumba hii tukufu kutoka katika mji wa Madina mpaka kuja kuzuiwa katika ardhi ya Karbala.
Karbala.
Walam nadhrib bisayf, wala tukushika panga pia, tukupigana, sasa tukuwepo hapa. Akieleza walqaumu qad furika baina ruusihim wa abdanihim, na hawa tunaozungumzia walitenganishwa baina ya vichwa vyao na mili yao.
Mili yao.
Wa utimat auladuhum, na watoto wao walifanywa kuwa mayatima na wake zao wakawa wajane. Kwa hiyo wao yani walipitia hali nzito zaidi. Sisi tutakuwaje kwamba ni washirika wao?
Kweli.
Na ndio hapa Jabir akamjibu Atiya akimwambia sami'tu habibi Rasulallah, nilimsikia kipenzi changu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, akisema man ahabba qauman, mwenye kupenda kaumu fulani na watu fulani, hushira maahum, atafufuliwa nao. Wa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim, na anayependa kazi ya kaumu fulani ya watu fulani atafanywa kwamba yeye ni mshirika katika kazi ile waliofanya nini, Walioitekeleza.
Naam.
Na akaendelea, walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyan inna niyati, kwamba nia yangu mimi, wa niyata ashabi, na nia ya masahaba zangu, yani watu wangu, ala ma madha alayhi al-Husayn wa ashabi, iko katika yale walioyapambania kila nani, al-Imam al-Husayn na watu wake. Khudhni nahwa, na alipofikia hapa akamwambia kwamba amchukue ampeleke sehemu fulani. Kwa hiyo hii ndio siku ya 20 ambayo siku ya 40, 20 Safar ambayo ni siku ya 40 kutokea kuuliwa kwa nani?
Imam Hussein.
Al-Imam Hussein na mashuhada wa Karbala, kwamba mtu wa kwanza aliyefika katika ardhi ya Karbala ni nani? Ni Jabir bin Abdullah al-Ansari, na ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, na yeye anawatambua watu hawa wa nyumba tukufu ni kina nani.
Ndio.
Na ukichunguza maneno yake utayakuta kwamba yana uzito.
Ndio.
Na ndio kutokana na hili, kando na kwamba kuna riwayati nyingi zinazozungumzia ziara ya nani, ya al-Imam al-Hussein, hasa siku ya 40. Hawajua kuwazuru hawa watukufu siku yoyote iko sawa na kwetu sisi ina thawabu, kwa sababu ni mafungamano baina yetu sisi na maimamu wetu. Lakini kuna baadhi ya siku maalum ambazo zina uzito na zina riwayati ambazo zinasisitiza watu kufanya ziara katika siku zile. Moja ikiwa kama siku ya Ashura, ni siku ambayo ni mustahabu watu kuwa katika ardhi ya Karbala, katika kaburi ya Imam Hussein. Na siku nyingine ni siku hii ya 40 ya al-Imam Hussein alayhi salam. Kwa baadhi ya riwayati zinaeleza kwamba moja ya alama ya mu'min na iman ni ziara ya 40 ya al-Imam Hussein, siku ya 40 watu kufanya ziara.
Imam Hussein
Kwa hiyo tunapozungumzia siku ya 40 tukitaka kuiangalia kitarikhi, mimi nimeiangalia sana kiupande huo, ni siku ya 40 kutokea shahada ya al-Imam Hussein, na mtu wa kwanza kufanya ziara hii ni sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni nani? Ni Jabir bin Abdullah al-Ansari ambaye alifika katika ardhi hii katika siku ya 40, na pia akatuonyesha vipi utafanya ziara, kuanzia kuoga, kubadilisha nguo, kujitia manukato, na sasa kumwendea nani? Kuendea kaburi la al-Imam Hussein na kuwa na huzuni aliyokuwa nao, akionyesha uzito wa tukio la Karbala la siku ya 10. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuzuru
Amin, amin.
Al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa wale ambao hawajajaliwa ziara.
Amin.
Kwa sisi ambao tulijaliwa ziara bado tunatamani kila mwaka kupata fadhila ya kumzuru Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam. Mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na kadhia ya al-Imam al-Hussein, lakini 40 kwa ufupi ndio yaliyotokea katika siku ya 40 ya al-Imam al-Hussein kitarikh.
Mashallah, shukran sana Sheikh, umeweza kuelezea vizuri na ni khair na neema kuzidi kuwa na wewe ndani ya studio zetu. Umeweza kuelezea kuhusiana na 40 mama, tunavyoona tukiangalia mazuwar ni wengi wanaoenda kumzuru Imam, alhamdulillah. Na mwaka huu pia hawajaachwa nyuma, waliofika Allah awape neema na taufik, dua zao ziwe kubuli, na insha Allah sisi ambao tuna nia ya kuzuru, Allah tujalie uzima na atupe uwezo ili tuweze na sisi kufika kumzuru mjukuu wa Mtume. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh, naamini umeweza kuelewa 40 nini.
Japo tumefanya kwa muda mfupi, najua si mengi ambayo tumeweza kuelezea, lakini kwa mengi zaidi unaweza pata vitabu tofauti tofauti ukaweza kuangalia Arbaeen ni nini na kwa nini watu wanamzuru Imam, na naamini pia wewe utaweza kupata ile nafasi insha Allah, kwa uwezo wa Allah, kuweza kupata nafasi na fursa ya kumzuru Imam Hussein alayhi salam, ambaye ni mjukuu kipenzi cha Mtume. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.